Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ambacho ni mahususi kwa ajili ya kukuletea taarifa kuhusu utekelezaji wa jukumu la msingi la mfuko ambalo ni kuzinusuru kaya za walengwa. Leo tutasafiri nawe hadi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya timu ya TASAF katika mikoa ya Mwanza na Mara kwa ajili ya kukagua maendeleo ya miradi yote inayofadhiliwa na TASAF pamoja na kukutana na walengwa. Miradi ya ajira za muda na uendelezaji wa miundombinu ni moja ya sehemu za mfuko wa TASAF ambapo hutekelezwa baada ya kuibuliwa na walengwa na wananchi kutokana na uhitaji pamoja na vipaumbele vya eneo husika. Hapa tunakuletea moja ya miradi mikubwa inayotekelezwa na TASAF wilayani Nyamagana ambayo ni ujenzi wa miundombinu katika zahanati ya Fumagila, ikiwa ni jengo kwa ajili ya wagonjwa wa nje yani OPD, jengo la wagonjwa wa ndani IPD na jengo la upasuaji. Miradi hiyo ikiwa na gharama ya shilingi milioni 232. Gregory Baltazari ni kaimu mtendaji wa kata ya Kishiri, anatueleza jinsi ujenzi huo utakavyokwenda kusaidia lakini pia kuboresha upatikanaji wa huduma zitakazokidhi mahitaji ya watu kutoka kata hiyo na maeneo ya jirani.
Zipo faida nyingi sana ambazo jamii inaweza kuzipata, ikiwa ni pamoja na kupata huduma kwa uharaka hasa kwa mama na watoto. Lakini pia kupitia mradi huu umeweza kurahisisha watu wanaoishi mbali kuweza kupata huduma, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunategemea kituo cha afya cha Igoma, lakini kwa sasa tunategemea kituo cha afya cha Fumagila ambacho ni hiki hapa. Lengo la kituo hichi ni kuhakikisha kwamba wakazi wa kata ya Kishiri wasiweze kutoka nje ya kata kwenda kupata huduma ya afya. Ndani ya kata hii waweze kupata huduma zote, ikiwa ni pamoja na upasuaji, lakini pia hata sehemu za kuhifadhi maiti, lakini pia wajawazito waweze kupata matibabu kamili kama jinsi sera ya serikali ya afya inavyoelekeza. Lakini pia faida nyingine, kupitia uwepo wa mradi huu, wapo wananchi wengi sana ambao wameweza kupata ajira. Wako mafundi ambao wameweza kupata ajira hapa, wapo kina mama wengi sana ambao wameweza kupata ajira hapa, ambao wengi wao wameweza kunufaika. Wengine wamepata fedha, wameweza kufanya maisha yao yamebadilika. Kwa hiyo kupitia mradi huu, jamii ya inayozunguka katika kata yetu au inayozunguka katika mradi huu pia wamenufaika sana.
Ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD ulianza kujengwa mnamo mwezi Mei mwaka wa 2022 kama anavyoeleza mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ujenzi huo Bwana Bitegeko Mukama.
Mradi wa jengo la OPD umeanza mwaka 2022 mwezi wa 5. Mradi ulianza kwa wananchi, walianza kwa kuchimba msingi akiwepo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hatua za awali za mradi. Kwanza, jumla ya mradi thamani yake ni milioni 140. Mradi ulikuwa umegawanyika katika mitaa miwili ambayo ni mtaa wa Kanenwa na mtaa wa Kishiri. Wananchi walishiriki kwa kutoa nguvu kazi ikiwepo rasilimali fedha ilipokuwa ikiwezekana kutoa rasilimali fedha, lakini asilimia kubwa wa wananchi waliweza kufika kwa ajili ya kufanya kazi za kujitolea kama vile kuchota maji, kusogeza tofali, kuleta udongo kwenye eneo la kazi.
Aidha, mradi wa jengo la wagonjwa wa ndani IPD unasimamiwa na Bwana Musa Maduhu ambaye hapa Anauelezea mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 46.4.
Nasimamia jengo la IPD. Mradi huu wa IPD ulianza tarehe 16 Januari 2023 kwa gharama ambayo ni shilingi milioni 46,400,000. Vile vile katika mradi huu unasimamiwa na mitaa miwili, mtaa wa Bukaga pamoja na mtaa wa Kishiri B. Nguvu kazi tunatoa 90%, jumla ya fedha ni shilingi milioni 10,325,000. Lakini mpaka sasa hivi tumeshatumia shilingi milioni 7,800,000.
Lakini kipekee ujenzi wa jengo la upasuaji yani theater room umefikia asilimia 78 kama anavyoeleza katibu wa kamati ya usimamizi wa ujenzi wa jengo hilo.
Mradi huu tulipokea kutoka kwa halmashauri, makao makuu halmashauri TASAF katika jamii kwa njia ya ushirikishwaji. Tulifanya mkutano wa mtaa kama mtaa na viongozi wa halmashauri, tukaibua mradi na changamoto zinazotukabili ndani ya mtaa wetu wa Fumagira. Ndipo mtaa uliweza kupendekeza kwamba tuna upungufu wa kituo chetu cha Fumagira, tuna upungufu wa jengo la upasuaji, ambapo ndipo wananchi wote tulikubaliana tukaupokea mradi huu. Mradi huu ulikuwa unashirikishwa aina mbili, namna jamii itakavyoshiriki, ingawaje TASAF ameleta huo mradi. Kwa hiyo jamii tukashiriki katika 10% ya nguvu kazi ya utekelezaji wa mradi huu, ambao mpaka sasa tumeutekeleza kwa asilimia kadhaa tunazoendelea nazo. Kwa hivyo lengo la kuibua mradi huu ni kusaidia kuokoa maisha ya kina mama wanaopata tabu wakati wa kujifungua, na kulingana na miundombinu ya uzalishaji kwa mbali wa vituo vya afya, ndipo tukaweza tukaibua mradi huu, wananchi wakaupokea kwa mikono miwili na kushukuru uongozi uliopo kuanzia ngazi za juu mpaka chini.
Akizungumzia mradi huo, kaimu mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Margaret Zakaria Milema ameishukuru serikali ambayo kupitia TASAF imeweza kusaidia kuboresha huduma na kubadilisha hadhi ya kituo.
Kwanza sisi hapa sasa hivi ni zahanati, lakini kama mradi utakamilika majengo yote, na maana tutapanda hadhi kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, na maana tutapanda hadhi sasa kutoka zahanati kwenda kituo cha afya. Lakini pia tutanufaika kwa sababu upatikanaji wa huduma utakuwa umeboreka tofauti na sasa, kwa sababu tutakuwa tunafanya operation hapa badala ya kuwatuma wagonjwa Igoma au sehemu nyingine. Lakini pia tutawapunguzia gharama wananchi, maana wangeweza kutumia usafiri mrefu kwenda kupata huduma, hasa kama upasuaji au mgonjwa ambaye anahitaji kulazwa. Lakini mradi utakapokamilika hapa, huduma zote zile zitapatikana hapa. Ufinye wa miundombinu unaathiri sana katika utendaji wetu wa kazi. Kwa mfano barabara. Barabara inatupa changamoto sana wakati mwingine, hasa ikinyesha mvua, mabarabara yanapokuwa yameharibika, inakuwa hata usafiri ni changamoto. Gari kufika huku inakuwa wakati mwingine ni shida. Kwa hiyo tunakuwa tumepata changamoto sana. Lakini pia upatikanaji wa maji nayo pia ni changamoto sana, kwa sababu hata ujenzi wakati mwingine huwa unasimama kwa sababu ya kutokupatikana maji kwa wingi. Yaani kuna shida ya maji.
Ujenzi wa majengo hayo matatu si mahitaji pekee ya zahanati hiyo, kwa kuwa bado wananchi watalazimika kusafiri umbali mrefu kuzisaka huduma nyingine, kama anavyoeleza mratibu wa shughuli za TASAF jijini Mwanza, Bwana Peter Ngagani.
Hapa tupo katika kituo cha zahanati ya Fumagira. Kituo chetu tuna majengo matatu. Tuna jengo la OPD, tuna jengo la IPD na tuna jengo la theater. Majengo haya yote yana thamani ya milioni 232. Mpaka sasa hivi majengo haya yamefikia asilimia 75.6. Mradi wetu huu ulianza mwaka 2021, lakini kwa awamu tofauti tofauti. Kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulikuwa tuna jengo la OPD na awamu ya pili tuna jengo la theater na IPD.
Mradi wetu huu ukikamilika utakuwa umewasaidia sana wananchi wa eneo hili, kwa sababu huduma zote zitakuwa zinapatikana hapa hapa kituoni. Kwa utarahisisha sana wananchi kufika kituo hiki na kuweza kupata huduma zote hapa badala ya kwenda kwenye kituo cha hospitali ya wilaya au hospitali ya rufaa. Tunaishukuru sana TASAF pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutusaidia kuweza kupata kituo hiki, na tunaendelea kuomba kwamba Mheshimiwa aweze kutusaidia kuweza kukamilisha majengo mengine kama kuweza kuweka fensi eneo hili hapa na kuweza kujenga jengo la mochwari katika kituo hiki. Tukikamilisha majengo haya tunakuwa tunahakika kwamba kituo kitakuwa kimekamilika na kitafanya kazi nzuri sana.
Miradi ya afya kama ilivyo katika wilaya hii ya Nyamagana ni moja ya mipango ya kipaumbele katika utekelezaji wa jukumu la msingi la TASAF kwenye maeneo ya walengwa wa mpango. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, na hapa tunaitazama ziara ya timu ya TASAF ya kukagua maendeleo ya miradi ya TASAF na kukutana na walengwa wa mpango katika mikoa ya Mwanza na Mara. Leo hii tukiitazama wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Moja ya majukumu ya msingi ya TASAF ni kuhawilisha fedha kwa walengwa, lakini pia kutoa elimu kupitia warsha za jamii juu ya namna bora ya kuweka akiba na kukuza mitaji na kuwekeza ili kujiongezea kipato katika kaya zao. Tukiwa bado tungali katika kata ya Kishiri wilayani Nyamagana, tunakutana na mmoja wa wanufaika wa TASAF Bi Getruda Musa Kihenze, mkazi wa mtaa wa Kishiri A, ambaye anatoa ushuhuda wa jinsi maisha yake yalivyoweza kubadilika na kuwa bora baada ya kujiunga na mfuko.
Kipindi sijaingia kwenye TASAF nilikuwa na maisha magumu, nilikuwa nahangaika na wanangu, tafuta vibarua nahangaika hivyo hivyo. Lakini baada ya kuingizwa kwenye mfumo wa TASAF, mambo yangu yalikaa vizuri sana. Nimesomesha wanangu kupitia TASAF. Mpaka sasa ninamshukuru Mungu, ninaendelea vizuri. Ndo hapa mnaponiona kwenye ofisi yangu, niliifungua kupitia TASAF. Kwa kweli namshukuru Mungu, mpaka sasa ninaendelea vizuri. Ninaishi vizuri tu na familia yangu. Kama mnavyoniona hivi, hii ndo ofisi yangu. Kabla ya kujenga hiki kibanda, nilikuwa nafanya tu vibarua mbalimbali. Sasa hela nilikuwa nikipata hela kidogo ndo hivi napitiliza tu mahitaji madogo madogo. Lakini baada ya kuingia kwenye mfumo wa TASAF, baada ya kuwa nachukua hiyo pesa, nikajiuliza kwamba nikikaa tu kwamba ni ile itaisha, ndo nikaona nifungue hii ofisi nianze ianze kuniingizia faida. Ndio hiyo faida inayotumika mpaka sasa inayonisaidia. Namshukuru Mungu.
Gertrude hakuishia kwenye manufaa hayo pekee, bali anasema kwa sasa anafanya shughuli za kujiingizia kipato na kukuza uchumi kutokana na mtaji wa uwekezaji aliopata TASAF.
Na kujenga nilikuwa tu nafyatua matofali madogo madogo, fyatua matofali 100 nayaweka tena, nafyatua na wanangu. Baadaye alipokamilika ndo nikaanza ujenzi wa polepole, mwisho kikibanda kikawa kimekamilika. Mpaka sasa nauzia humu, lakini mwanzoni nilikuwa nauzia tu hapo nje. Kwa nakaanga mandazi yangu, chapati na vitu vingine napikia tu hapo nje. Ila baada ya kumaliza kujenga ndo nikawa nimehamia humu. Mpaka sasa niko humu.
Shujaa mwingine aliyenufaika kimaisha kutokana na mpango huu wa kunusuru kaya masikini ni mfanyabiashara ndogo ndogo Bi Tabiza Josefu Mayunja, ambaye kutokana na fedha za ruzuku kwa sasa amefanikiwa kupata mtaji, kuanzisha biashara, kusomesha watoto wake, halikadhalika amejenga nyumba kama ambavyo anatujuza.
Kwa kweli nilikuwa na maisha mabaya sana, kwa sababu nilikuwa nimekosa hata chakula, hata cha kusaidia watoto nilikuwa nakoswa. Hasa hivi nashukuru sana kwa kupata hicho kitu cha kuwekesha watoto wangu wanasoma.
Wanakula, ndo na biashara, ndo nadunduzi biashara. Kwa kweli inanisaidia kwenye mazingira yangu. Kwenye mpango wa sakafu nimeanzia kujenga, nimewekesha ya kujenga nyumba za kujisaidia hapa nyumbani na watoto wangu. Haya, nikaingia kwenye mambo ya biashara. Mimi biashara yangu nauza mkaa. Nikiuza mkaa na tunza hela, ninaenda kuweka kwenye kuwekesha kwenye kulima ili watoto wangu wapate chakula. Haya, ninavuka bata na kuku, ndo manufaa niliyopata hayo. Nimejenga vyumba vitatu kwa kutoka kwenye sehemu ya mpango wa sakafu. Unaona, ndo nikaendeleza sasa hivi napata kunafanya biashara, ndio hivyo hivyo nalima, naweka kwa unasaidiwa kulima, ndio mpaka sasa hivi navuka tubata ndo zipo mpaka sasa hivi na tukuku tupo, ni angalau tumenani na ugonjwa bado kama kengine kanaenduza dunduza watoto.
Katika mpango huu wa kunusuru kaya masikini, kaya ikiwa na mtu mwenye ulemavu huongezewa ruzuku ya ulemavu ili kuipa nguvu kaya ya kuongeza kipato na kukuza uchumi wake. Bi Helena Wendesha ni mama mwenye ulemavu ambaye tangu ajiunge na TASAF amefanikiwa kubadilisha maisha yake kwa kuitumia vyema ruzuku aliyokuwa akipokea. Katika ushuhuda wake, Helena amesema kutokana na fedha za ruzuku alianza na ufugaji wa bata kama ambavyo anaeleza.
Nafaidika na mradi wa kwenye TASAF. Kwa hiyo leo TASAF ina miaka 10, lakini nashukuru sana kwa sababu inanitoa kwenye shida. Hapa nilipo ni mjane, lakini naendesha na biashara, watoto na watunza vizuri tu, wanafunzi wanasoma, nakula wanakula, na mpaka nyumba hii nimeifikisha hapa, na mpaka sasa hivi nimeshaanza lipu kidogo kidogo, na tafari tena hizo hapo ziko tafari 233. Nataka nijenge tena huko nyuma kusudi ni haki ya baadaye ya kunisaidia, ila hiyo hela ya kutoka kwenye TASAF tu. Na wakati ilikuwa bado TASAF nakuwa na hali mbaya sana, mpaka njaa nilikuwa nalala njaa. Nyumba yenyewe ilikuwa ya nyasi, hata huyu mashahidi jana nakuwa ya nyasi, mpaka watu wanakuja hapa wanasema kwamba hii nyumba ikiugua moto hatuwezi kuja kukomboa. Lakini Mungu naye akanisimamia jamani. TASAF wakati inakuja nikawa na machungu, nilikuwa nanicheka kabisa. Na mimi goja sasa nijipange taratibu. Kimchanga wa bure tu wa kuchota humo kwenye mtoni humo. Hapo kwenye bonde hilo kuna mchanga mwingi tu. Na mpaka huu nimeshakusanya tena nianze nguvu upya tena kusudi nijenge tena huko nyuma ya wapangaji kabla hajamaliza hii ukarabati. Nimeshabakiza lipu tu. Ndio maana na karibu nimebakiza, nimeanza kidogo kidogo. Ile nimepitia changamoto kubwa mno ya kuchekwa na watu mpaka na watoto, yani ilikuwa shida hata shule. Lakini sasa hivi shule wanasoma vizuri tu.
Ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali ni moja ya mada ambazo huwasilishwa katika warsha za jamii, ikiwa ni njia mojawapo ya shughuli zinazoweza kuongeza kipato na kukuza uchumi wa kaya. Katika kata hiyo hiyo ya Kishiri, yupo mnufaika mwingine ambaye anaeleza mafanikio aliyoyapata kupitia mfuko wa TASAF, ambaye si mwingine ni Bi Agnes. Yeye ni mfugaji wa sungura. Katika simulizi yake ameusifu mpango wa TASAF huku akieleza ndoto zake kutokana na mtaji aliyopata.
Kweli TASAF nafurahia, imenisaidia kusomesha wanangu. Nilikuwa sina uwezo wa kusomesha wanangu, lakini wanangu wamesoma kupitia TASAF. Ila na kidogo ambacho nimeshawekeza, nina sungura. Nilikuwa na sungura karibia 20, ila zingine zimekufa, zimebaki 14. Nafurahia kwa kweli kwa msaada huo tunaopewa. TASAF nakagawanyisha. Kengine kanaenda kwenye mtaji, kengine unakula, kengine kanaenda shuleni. Kama mtoto anakuja kusema mama tunadaiwa shuleni 1 2 3, basi unampa mtoto hivyo hivyo.
Kengine kanaingia kwenye upande wa kuwekeza, unaweka kama unaenda kununua kasungura tena kamoja hako hako ndio katakuja kakupe manufaa kwa siku za mbeleni. Na ushauri tuna wenyewe wajitahidi kulingana na hela ambayo tunaipata, sawa ni kidogo, lakini unaweza kujinyima nyima hata kidogo tu unaweza kuwekeza, hata kuku, hata kitu chochote tunaweza kuwekeza, na kamtaji ka biashara yoyote ile unayoweza kuifanya. Kama mimi hapa waka na kaanga na vitumbua hivyo hivyo.
Naam, mtazamaji, kwa ushuhuda huo wa mnufaika Agnes pamoja na wanufaika wengine ambao tumewasikiliza, unakamilisha kipindi chetu cha TASAF kwa siku ya leo ambacho kilijikita wilayani Nyamagana. Lakini mtazamaji, fahamu kuwa ziara hii imeendelea katika wilaya za Sengerema hapa hapa mkoani Mwanza, ambapo pia tutaona makala nyingine katika vipindi vitakavyofuata. Kwa sasa sina la ziada. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante, endelea kuangalia vipindi vingine kutoka hapa Channel 10. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.